Alright, karibu sana mpenzi mtazamaji wa BMM TV mahali popote ulipo, ninawakaribisha sana katika nafasi hii watazamaji wangu kutoka nchi tofauti tofauti na pia katika taifa letu hili la Kenya. Asante sana kwa wale ambao wamesubscribe katika YouTube channel yangu, umenifollow pale TikTok na umenifollow pale X na pia ukanifollow hapa Facebook. Ninashukuru kwanza sana. Shukurani zangu zinaendea wote watazamaji wa BMM TV. Asante, maana wanasema kama uko na ndoto, anzisha ndoto yako, usikalie ndoto, usikalie nia, usikalie talanta, usikalie kipaji chako. So mimi kama Ben M Teule au Benson Emuria nimeanza safari na ninawakaribisha pia. Nashukuru wale ambao wamenifollow, hakika tumefika wengi sana pale TikTok. YouTube pia tuko tunapanda kila saa kila wakati, so ninashukuru sana kwa support yenu. So kitu ambacho ninahitaji, tuendelee kucomment, tuendelee kushare kwa marafiki, tualike marafiki wengi sana. Leo ninataka niongelee jambo katika kaunti ya Busia, kaunti ambayo inapatikana katika nchi ya Kenya, mpakani kati nchi ya Uganda na nchi ya Kenya. Nataka nizungumze kama kijana na pia nizungumze kama mmoja wa viongozi katika nchi hii. Kiongozi anazaliwa akiwa kiongozi. Kuna utofauti wa mwanasiasa na kiongozi. So sisi wengine tulizaliwa viongozi katika maeneo tulipo, tunaongoza. Jambo la kwanza, kuna jambo linaendelea katika kaunti hii ya Busia. Jambo hili litaleta maafa mwaka wa 2027 tusipokaa makini. Hii jambo linaendelea katika kaunti ya Busia si jambo nzuri, na hakika tunasema before you do and before you speak you do a research. Kuna utafiti ambayo tunafanya na huu utafiti unaonyesha kwamba kuna tatizo mahali, na hilo tatizo ndio nimekuja tuongelee. Kama unajua unaishi Busia kaunti, kama unajua kaunti yako itakuwa na hizi shida, inafaa pia ucomment hapa tupate kuzungumza hili tutatue hizi shida. Number 1, tuko na shida na polisi. Number 2, tuko na shida na mwananchi. Number 3, tuko na shida polisi kuelewa mwananchi, na kuna shida pia mwananchi kuelewa polisi. Tukileta polisi, mwananchi amtambui kama ni serikali, kama ni entity, ni organization ya serikali. Mwananchi anamuona kama adui. Na pia polisi, kuna wengine wao wanaona mwananchi kama adui. Now, kuna watu jua katiba kwa kutamka, wala wajaisoma katiba. Wanajua kwa sababu alisikia mtu akitaja. Kwa mfano, alisikia baba akitaja article fulani, akashika hiyo article peke yake, akakosa kuelewa kwamba constitution it is written kwa mbinu yenye iliandikwa Biblia. Kama uelewi katiba, utakuta unafanya kitu ambacho unajua wewe personally kiko right, lakini kikatiba kiko wrong. Kwa sababu kwa nini? Nilishika article fulani. Nataka nitoa mfano. Mfano wa kwanza ni kina dada. Kina dada ataoleka tu vizuri, fike mahali aondoke kwenye ndoa. Akiondoka anaweka vikwazo fulani. Wanaume ambao wengi wetu wanaume tujui kusoma, wajasoma katiba, kuna wengine wajui kusoma, waelewi katiba ni. And then mwanamke anaweka hapo article, anasema sheria zinasema hadi mtoto afikishe miaka 18 ndio arudishiwe babake. Kwa nini? Huyu mwanaume hajaisoma hiyo katiba na huyu mama pia hajaisoma katiba yenyewe. So hii article ameshika tu kwa watu kwamba ni sheria inasema hivi, lakini ukiendelea kusoma hiyo sheria inasema ndio inamruhusu mama Kukaa na mtoto miaka afikishe miaka 18 katika hali njema, si katika hali yote. Kivipi? Nasema hivi kwamba kama mama anajiweza kisheria, anaruhusiwa akuwe nani na watoto, lakini wasaidiane 50-50, wasaidiane 50-50. Kama niko na 100 nikule 50, nituma 50 kwa watoto. Hiyo ndio sheria inasema. Lakini kama mama hajiwezi na baba anajiweza, sheria kisheria, kikatiba inasema baba anafaa achukue watoto haishi nao kwa sababu anajiweza. Lakini mama pia still anafaa perform hiyo kitu inaitwa 50-50. How? By communicating, kupiga simu, kuulizia. Yani mimi nafaa nimruhusu atimize yale yake haki kulingana na katiba 50% of the law. Apige simu, aongee na watoto au atembelee watoto kama ako na uwezo, akuja waone. Mimi nisikuwe na vikwazo ati kwamba mama hufai kuona watoto. Hapana, sheria inasema it is allowed, hata aende nao, alaleko nao huko kama amefunga shule, aishiko nao, awarudishe. Hivyo ndio sheria hiyo inasema. Lakini kuna mahali wamama walishika mahali inasema ni lazima mtoto afikishe miaka 18 ndio achukuliwe na baba yao. Lakini sheria tena inakanusha. Ukiendelea kusoma sheria iko kama unasoma Biblia, maanake Biblia itakuleta vizuri and then ifike mahali ianze kukemea, ianze kukurekebisha, ianze kuambia kwamba hii kitu ulikuwa unaisoma hivi, hapana, inaendelea. Ukiendelea kuisoma inakuambia hivi, inamaanisha hivi. That is what is happening in these counties. Number one, Busia tumekuwa na maandamano, maandamano ambayo ijakuwa kama ile maandamano yenye imekuwa katika counties 27 ambapo ni ya uchumi umepanda, mafuta imepanda. So kuna wananchi waliingia barabarani wakaandamana kwa sababu ya mafuta kupanda. Lakini maandamano ambayo imekuwa Busia sio hiyo, imekuwa maandamano ya kiongozi wa vijana ameshikwa kisheria, hajashikwa au akuwe adopted, ameshikwa, yani hajashikwa ile tunasema ya kushikwa na kupoteza, ameshikwa na akawekwa ndani kisheria. Now wakazi, wananchi ambao wanajua kuandamana, lakini 80% of them they have never read the constitution. Why? Number one, Kenyans, we don't know what is called maandamano. Hiyo nayo ninaenda kubaliana, tukubaliane tu nayo. Kuna maandamano tumeona na tumeshuhudia Kenya hii ambayo inachangia maafa kwa mandugu zetu. Sisi wenyewe tunafaa kwanza tujilaumu kwamba sisi wenyewe katikati yetu kuna watu wanachangia maafa kwa mandugu zetu. Sisi kama mwananchi, as a citizen, tunachangia 80% ya mandugu zetu kukufa. Kivipi? Number one, tunaingianga maandamano bila kujipanga. Bora imetangazwa tutaenda kuandamana, tunatokanga tu, bora tumeenda maandamano. Tunasahau ni nini ambacho kimetupeleka katika maandamano. Kisheria inaturuhusu twende tuandamane kisheria, constitutionally, si ndio? Lakini umesoma hiyo constitution vizuri ukaelewa hii sheria inasema aje? Inasema tuandamane kwa amani. Amani ni nini? Hii amani ndio tunatafutanga hadi kwa ndoa. Unasikianga baba anasema mke wangu nipe amani, mama pia anasema huyu kama mwanaume kanipe amani. Hii amani ndio tujaijua vizuri. Nataka nitoe mfano mzuri tu. Nini sheria inasema? Imetupatia kabisa hakika kwamba tuandamane kwa amani, si kwa vurugu, kwa amani. Na kwa amani, amani nini? Inafaa tutangaze mapema kwamba tunaenda kuandamana tarehe fulani. Kwa nini? Hili tupeane sababu za kuandamana. Tunapeana wapi? Tunapeana kwa serikali. Mbona tupeane? Tunataka kuandamana, tunatafuta hizi vitu. Number one, tunatafuta security. Number two, Tunatafuta attention ya serikali. Number 3, tunahitaji user road. User road, barabara kama hii kuitumia lazima kuwe na haki. So hiyo haki utapewa na serikali. Kama tunaenda kuandamana, kwa mfano tunataka tuandamane kwa sababu ya DC. Safari yetu itaenda DC, lakini before tufike kwa DC, kuna maeneo tutaweka katika barua ambayo tutaandika kwamba sisi tunaenda kuandamana, tutatumia hii barabara, tupite mahali fulani, tupite mahali fulani hadi tufike katika ofisi ya DC. Au tunataka kufika kuandamana kwa sababu ya county commissioner, lakini tutatumia hii barabara na hii na hii na hii. And then county commissioner pia andike barua rejeshi kwa yule ambaye mwakilishi wetu, amwambie sawa, imekubaliwa, mtumie hiyo barabara vizuri, na tutapewa mbinu ya kutumia barabara. Lakini saa hizi watu wanaingia tu kwa maandamano kama nyani, nyani ichagui mahali inapita. Tunaingianga tu kwa maandamano vupu na tunaanza looting, ati hiyo ni maandamano. Wewe umeingia kwa duka ya mtu, umevunja tu, umeingia umebeba TV, umebeba makamera, umebeba simu za watu, umeenda nazo. Hiyo ni maandamano kweli? Si maandamano. Jambo la pili, maandamano tunapewa ruhusa. Hakuna katika katiba imeandikwa kwamba ukienda katika maandamano ubebe jiwe, ubebe panga, ubebe mwini wa mwiko, ubebe rungu. Hakuna kitu kama hiyo. Kitu ambacho tunafaa tuende nayo ambayo inakubalika kisheria na kimaandiko na kikatiba ya nchi. Nchi zote zinasema dress a t-shirt written what you are demonstrating for. Vaa t-shirt ambayo inasema, kama juzi tulikuwa hapa na ndugu Chikuze ambaye ndiye ameleta shida katika kaunti ya Busia, ameshikwa. Tungetengeneza t-shirts ambazo free Chikuze, mwachilie huru Chikuze, au mtuelezee mbona mmeshika Chikuze. T-shirt zimeandikwa hivyo. Then tunaenda mahali pale kwa amani, tuendi katika vurugu. Tunafika mahali pale tunakuwa na options mbili. Option 1, tuende tusimame na tunyamaze. Hiyo ni option 1. Option 2, tufike mahali pale tukae chini na tunyamaze. Unanisikia? Tukifika mahali pale tukikaa chini, hakuna mtu atakupiga. Lakini kwa sababu sisi tunaenda na kifua, we know the right ambazo tujasoma vizuri, hatujaelewa. Katikati yetu kuna watu hawakuwahi kusoma. Watu ambao hawakuwahi kusoma ndio the people are looting others. Na unataka niulize hivi, wewe unaandamana? Yes, mimi siko na nia kuandamana. Sheria inasemaje kuhusu hilo? Mimi sina, yes, uchumi inanifinya pia na feel, but niko na mbinu zangu pia za kuandamana. Si lazima nikuje katika maandamano ya kawaida, lakini naweza andamana pia kwa mbinu zangu, kwa njia zingine. Naweza andamana kwa ushawishi watu, kuwafundisha jambo, kuambia hili sawa, tunafaa tulifanye, lakini kwa njia hii. Lakini sasa nyinyi mnakuja mnataka kunilazimisha niingie katika hayo maandamano. Sheria inasemaje? Sheria inasema yule mtu ambaye hataki, afai kuenda, hataki kuandamana, aruhusiwe apewe pia freedom yake, sababu vile uko na freedom yako ya kuandamana, pia nami niko na freedom yangu ya kutoandamana, niendelee na shughuli zangu. Yani yule mtu afai kama ameamua aendi, mimi ni mfanyabiashara, nimefungua duka yangu, sheria inaniruhusu nifungue duka yangu kwa sababu sitaki maandamano. Siti sitaki, naunga mkono, ninaweza nikawapatia maji kwamba hata mimi nimechangia haya maandamano, nimeona mnatembea kwa haki, shikeni maji, ndio hii, niwapatie maji, watu wakunywe maji. Tena hivyo, si nimechangia maandamano, si nimeandamana kwa sababu nimesupport. Lakini nyinyi sheria inasema tuandamane kama tunaenda, kwa sababu barabara iko na kupanda na kushuka, hakunanga ati kando na huku, barabara iko na kupanda tu na kushuka. So nataka nipeane hiyo mfano. Number 1, tunapanda, sheria imetupatia ruhusa tutumie, tupande juu, tukipanda wote juu, tukitumia the right hand ya barabara, tukipanda juu. Hiyo ndio sheria imetupatia.
Maybe ni county commissioner amesema hii barabara kuna watu waandamani wako katika shughuli zao za kawaida, watatumia mkono ule hili nyinyi mupite, hao wakiendelea na safari zao, msiwasumbue hila, msiwasimamishe, waendelee na shughuli zao za kawaida, si ndio? Haya, sisi ambayo tuko katika maandamano, kwa sababu maandamano yetu ni ya tunapigania haki yetu. Tumeambiwa tupiganie haki yetu kwa mkono wa left, tukitembea tukienda kwa DC, kwa county commissioner pale, au tunaenda polisi. Si tutembee tu kwa amani, kwa amani tu. Hiyo sasa ndio inaitwa maandamano ya amani. Lakini just imagine tunaandamana, mwingine ndio ule kwa duka ya jirani ya mtu pale ambaye andamani, mtu akipita anapita njia yake anaenda, wewe umedandia, umemkamata, umenyang'anya hivi vitu amebeba, unataka ingia katika maandamano. Jamani, hiyo ni maandamano kweli? Hii imeshapita maandamano, iko sasa you are looting. Sababu ukinyang'anya mtu kitambeba, sio huko, hiyo tena iitwi maandamano. Umeshaichafua, iko tu kama huko naoga kwa mtoni, then mtu aenda ajisaidie mbele yako. Utaoga kweli? So utaenda kwanza ulumbane na yeye ndio atoke mahali pale ndio uendelee na kuoga. So kama ni maandamano jamani, tuandamane kwa haki vile sheria zinatuambia kwamba let us follow the rule, sheria. Hivi vita kuchoma tairi pia i add up. Manake sasa nikuulize, moto na tairi na maandamano zinaingia naye hapa? Kitu ambacho kinafaa kifanywe hapa, kuandamana ya haki, tunakaa chini. Hii barabara ndio imeleta shida, tukae tu hapo chini, tufunge barabara kwa kukaa, si kwa kurusha mawe, si kwa kulinga polisi. Polisi, you know, my people are amazing me. Mnanifurahisha sometimes. Hii naongelea kwanza sisi wananchi. Sitaki kuongelea kitu ambacho kitaleta tatanishi. Unajua kwamba polisi anafaa to protect kama tumeonesha nia njema. Ndio maana tunaandika sheria inatuambia write a letter to request. You request what? You request permission, you request security. Security, county commissioner, hata kama tunaenda kuandamana kwa ajili yake, hatatupatia security. Atatupatia polisi. Hao polisi watatembea na sisi, watu guide, wakwambia pita hivi, tupite hivi, tupite hivi hadi tufikie commission. Tupite hivi, tupite hivi kama maandamano yetu imeisha. Sababu wanafaa tena watu escort mpaka mahali tulianzia nini? Maandamano. Hiyo ni upande ya sisi wananchi kwamba tuandamane na tutumie sheria vizuri. Nimeona viongozi wengi sana katika haya maandamano wameongea na wote wameingilia gavana. Sijafika hapo, nataka nirudi kwa maafisa wa polisi. Sijaijua sheria inasema nini kuhusu polisi ambaye anapiga, anashuti mtu. Manake tungekuwa anashikwa leo, wengi wao wangekuwa ndani. Kwa maana kuna wengi wao wameshuti watu kabisa na wanajulikana kwamba afisa fulani alipiga kijana fulani risasi, lakini hadi wa leo hajaishikwa. Kitu wanafanya, wanabadilishwa, wanatoa kama ako Busia anapelekwa Mandera, kama alipiga mtu Mandera analetwa Busia. Hiyo tu ndio kitu ambacho serikali inafanya, lakini sheria ku handle vizuri, wanaanza kutuambia oh, tunafanya investigations, tufuatilie, tujue, na vyombo vya habari vimeshafanya investigation mpaka zimeleta data details kwamba huyu ndiye alishoot, huyu ndiye aliua, lakini serikali inakwambia we are still doing investigations, ambapo calculate sawa. What do I want to bring a key point hapa kwamba ni hii ndiyo ambacho kinafaa ni nini ambacho kinafaa kifanywe. Napenda sana kutumia mifano. Nataka nitumie huu mfano. Umesikia njaa. Umesikia njaa? Njaa. Hatua gani utachukua? Hatua ambayo utachukua ni kuamka kuanza kushughulika hadi ufanye nini? Ukule. Kama uko kwa nyumba utaamuka uanze kufanya nini? Kupika. Na kupika kwenyewe kunahitaji vitu vingi. Nahitaji wewe ukuwe na gasi iko full, au ukuwe na jiko, ukuwe na makaa, ukuwe na kibiriti, ukuwe na sufuria, ukuwe na unga, ukuwe na maji. Unahitaji ukuwe na kila kitu ndio ufikie kiwango cha kupika chakula kiive na tukule.
Hiyo ndio kitu ambacho serikali inafika chini. Kuna kitu ambacho kinakuja ambacho ni chuki between afisa polisi na mwananchi. Itafika kiwango kwamba mwananchi ana attack polisi kwa barabara. Hapo ndio tunaelekea. Na ni nini ambacho tunafaa tufanye? Tunafaa tuanze kufanya kitu inaitwa civic education au public awareness. Tuwafunze na tulete hawa watu wawili karibu. Tulete afisa wa polisi na tulete mwananchi. Tuwaweke kwenye meza katika kikao, county kwa county, sub county kwa sub county. Hili tuanze kuelimishana hapa kidogo, kwa sababu ukienda hapa polisi ya Marachi hii, ukienda kwa hii polisi yetu ya Busia, uende umeibiwa vitu usiku, uende ukuripoti, polisi atakuuliza unaishi wapi, then useme naishi Marachi. Polisi anakujibu a, Marachi iko na serikali yake, so uenda tu shughulikia huko. Kwa nini? Wanajua akifika huko ni vita itaanza, ambapo haiko sawa. Katika hii kaunti ya Busia ni Marachi tu iko na hiyo tudoti dot, ambapo inafaa ishughulikiwe. Tulende tu pale tueducate hawa watu, kama kuna watu wabaya wenyewe watupatie in a peaceful manner kwamba yes, tumekubali katika hii mahali si watu wote ambao wanaishi hapa au wanafanya shughuli zao za kila siku ni wabaya. Kuna wengi wao, 80% of them ni wazuri, wanajikuta tu wameingia katika hiki kiwimbi kutojua. So tuanze kupeana hiyo awareness kwanza. Tukishapeana awareness, tupate hawa watu washughuliki, bado wanaendelea na zile tabia. So hapo ndio sasa tutasema hakika serikali ilijaribu, serikali kuu ilijaribu, serikali ya kaunti ilijaribu, organizations zilikuja zikajaribu, NGOs zikakuja zikajaribu, na wananchi, viongozi, chifu na kila mtu alijaribu, imefail. Sasa hapa serikali inaenda kuchukua mkondo wake ambaye inajua, ambaye ni ya kawaida. Sasa tuchukue mtu by force, by fire. Hapo ita make sense because alright, kila mtu atakuwa anajua kwamba mahali fulani kumekuanga na civic education kuhusu jambo fulani, kuleta umoja between mwananchi na serikali, kuleta mwananchi pamoja na polisi. Maana yake sasa ukiangalia Kenya hii, polisi na mwananchi wakikutana tu ni mawe. Polisi ako tayari na tear gas na risasi, ambapo kileti, sababu sisi wote ni Wakenya. Mimi ndugu yangu ni polisi, so ndugu yangu akiua mtu Mombasa, it doesn't make sense, maana huyu ni Mkenya. It doesn't matter anatoka Mombasa, still ni Mkenya. Tuko katika hii nchi sisi wote, national anthem yetu ni moja. Lugha yetu ya kwanza ni Kiswahili, lugha ya pili ni Kiingereza, lugha ya tatu ni mother tongue, ya lugha ya mama ndani ya Kenya, si nje ya Kenya. So ni vitu ambavyo tunafaa tuchukue hatua, tuache kwanza hivi vitu vyote ambavyo tukomo, tuweke maanane kwanza kuleta pamoja wananchi na maafisa wa polisi. Hiyo ni one of the biggest awareness ambayo tunahitaji. Tuko na organizations, tuko na NGOs, tuko na makanisa, tuko na wachungaji ambao matatizo yamejaa nchini, lakini wachukui hatua kuelimisha watu. 80% of the people wanaandamana kutojua, wengi wao ni wameokoka, wanaishi kanisani, lakini wakitoka kanisani, Mungu kando, tuende kwanza na ya dunia. Please tuchukue hatua, misikiti zitoke zile zianze kuelimisha watoto wao. Sisi watu wengine hao tumeokoka pia tuchukue hatua tuelimishe watoto wetu. Haya, watu wetu wa Katoliki pia muelimishe watoto wetu, na wazazi tuungane pamoja, tutoke kwa hii kasumba ya kukaa tu. Wewe umezaa mtoto umekaa tu, hujui mahali anakula. Mtoto mdogo anakula kwa hoteli, baba anakula kwa hoteli, mama anakula kwa hoteli. Sasa mtoto anakuwa tu ako tu hivyo, then unajidai nimezaa, niko na watoto. Watoto wenyewe unajua maisha yao kweli? Hujui. Wewe umeamka saa 12 umeenda sokoni, Umeenda kwa ofisi, ukirudi hujui mtoto alitembea wapi, alienda wapi, anaendanga shule au aliacha kuenda shule. Saa hii anapandanga tu kwa miti anakaa, kifika saa anarudi, uangalii vitabu. Yani mtoto anakujibu tu, nilikuwa mahali wapi? Mtoto anabishana mama yake, yani mama anaongea, mtoto anaongea, then mama anamalizia na conclusion ya mama inasema ati watoto wa siku hizi hata wana heshima. Sasa atatoa wapi heshima kama wewe umpe heshima yenyewe? Si inafaa wewe ndio umwambie bwana, mimi nikiongea unafaa unyamaze, si wewe unaongea wewe pia unarusha, naongea unarusha. End of the day mtapigana. Hey, mtoto siku hizi, watoto wa siku hizi wako tu hivyo. Jamani, mama mzazi umekaa tu na mtoto, yani mtoto anakucontrol kwa nyumba yako, ambapo kitu ambacho kiko sawa. Another thing we need to know, tukatai vijana wameuliwa, but wameuliwa kwa njia gani? Nataka nilete mfano wa tatu. Nyuki ika hapa juu ya huu mti na nikuje na jiwe nipige nyuki mara ya kwanza, sitamwagika chini. Nyuki kishamwagika chini, itaanza kwanza kusurvey kujua ni nani ametutatiza. Then tena nichukue mawe ya pili nipige hiyo nyuki, itaniacha? Itaniacha, itanimaliza. Kitu ya kwanza hiyo nyuki itafanya, kila mtu ambaye atakuwa akipita itakuwa inamvamia, na mimi ndio nimeichokosa, maybe hata nimetoroka nimeenda, so naachia watu shida. Jamani wa Kenya, viongozi hapa sasa ndio nakuja kwa viongozi, from the president hadi kwa MCA, from the president hadi to MCA, tunajielimisha hapa. Hakika hii constitution wote tuisome, tuchukue time tuisome, au constitution itolewe sasa ipelekwe shuleni vile tunafunzwa Biblia shuleni. Hii constitution pia ipelekwe kwa darasa kwanza, watoto waisome vizuri, kwa sababu hakuna vile Mkenya atakaa hapo kama maembe sokoni, haelewi katiba vizuri, anaelewa tu maneno, hata si article. Ukiuliza ni article gani ajui, anakuambia sheria inasema hivi. Kama hii ya freedom, uliza Wakenya wangapi wanajua ni article gani, atakwambia bwana, sheria inaniruhusu kuandamana. Ndio tukatai inakuruhusu, ni article gani kwa constitution ya Kenya? Hapo tu ndio unabakia. Constitution hii kuandika one word ati inaturuhusu, inaendelea kujiexplain na kujiexpress, lakini tunachukua tu yako article kamoja tu, sheria inaniruhusu niandamane kabisa, tukatai. Now tumeandamana, tumeharibu vyakula, tumepiga watu viboko, hiyo yote tumemaliza, tumepiga watu.